Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni siku nyingine ya Alhamisi ya tarehe 29 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoe. Kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi tisa wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe inaendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Katika kesi hiyo namba 112 ya mwaka 2019, shahidi wa saba ambaye ni ofisa uchaguzi manispaa ya Kinondoni Victoria Wihenge anaendelea kuulizwa maswali na mawakili wa upande wa utetezi. Mbowe na viongozi wengine wanakabiliwa na mashtaka 13 ya uchochezi ikiwemo kuhamasisha maandamano na kufanya mkusanyiko usio halali. Serikali ya Tanzania ipo mbioni kuanza kuwachukulia hatua wanaosambaza katika mitandao ya kijamii taarifa za uongo kuhusu madhara anayoweza kuyapata mtu iwapo atatumia aina fulani ya dawa. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustine Ndugulile alipotembelea ofisi za Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba akiongozana na kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Paracetamol alikuwa anasema paracetamol inaitwa P50 500 haifai, ina madhara makubwa ndani ya kwa watumiaji. Niseme kwanza dawa ya aina paracetamol sisi ambayo tunaitambua kama kitaalamu haina madhara yoyote kwa mtumiaji. Lakini pili, haina yale madhara ambayo yamesemwa na kuzunguka katika mitandao ya jamii. Lakini la tatu, nyinyi waandishi mmepata fursa kutembea na sisi. Hakuna dawa inayoingia ndani ya nchi na kutumika kwa matumizi ya umma wala matumizi binafsi bila kupitia hapa, na sisi kuhakikishia kwamba hizi dawa ni salama. Na niwathibitishie maabara zetu ni za maabara za kisasa na ni maabara ambazo zina ubora katika dunia hii, na ndio maabara pekee ambayo ina ubora wa aina yake, na ndio maabara ya kwanza katika bara zima la Afrika. Sasa hivi tunataka kwenda mbali zaidi kidunia. Maabara yetu sasa tukisema kwamba dawa inafaa Tanzania, hata Marekani nao na nchi nyingine hawana mashaka kuhusiana na hizo dawa.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka watendaji wa mitaa kuhuisha daftari la wakazi wa maeneo yao ili kuwatambua na kujua shughuli wanazofanya. Taarifa zaidi na David Moses.
Amesema wasipofanya hivyo ni rahisi kujipenyeza watu wasio na nia njema na kusababisha vurugu, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Makonda ametoa kauli hiyo wakati akizindua mkakati wa kudhibiti wahamiaji haramu katika mkoa huo. Amesema ni wajibu wa watendaji wa mtaa kuweka utaratibu wa kuwatambua wakazi wao ili ikitokea tatizo iwe ni rahisi mhalifu kujulikana. Akizungumzia mkakati huo, Makonda amesema utasaidia kujenga mahusiano bora zaidi kuhakikisha kuwa unakuwa salama.
Asante sana David Moses, na moja kwa moja tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo na burudani, ambapo waandaaji wa shindano la kumsaka mlimbwende wa Tanzania wamesema mshindi wa shindano hilo hapatikani jukwaani siku ya fainali kama watu wanavyodhani. Dietricia Pamba anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa kampuni ya The Look, Basila Mwanukuzi, ambaye ndiyo mwandaaji wa shindano hilo kuanzia mwaka 2018 alipofanya ziara katika ofisi za kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL inayozalisha magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti zilizopo Tabata Relini, Dar es Salaam nchini Tanzania. Katika ziara hiyo, Basila ameambatana na Miss Tanzania 2019 Sylvia Sebastian, mshindi wa shindano hilo aliyeshika namba 4 Gladness Nkuba na namba 3 Queen Magese. Amesema uchaguzi wa kumpata mrembo atakayewakilisha nchi katika shindano la Miss World huanzia kambini.
Mtazamaji wa MCL Digital, kwa taarifa hiyo ya Dietricia tunakuwa tumefikia tamati wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, jioni njema.
Subscribe MCL Digital.